Wengine wakati nani? Simama kwanza na wewe wait. Unaingilia huo wanajeshi, wewe unajua huyo alikuwa anafanya kazi gani? Sasa maelekezo mafupi ni hivi, sawa?
Hapana.
Tukifika huko ndani akitamka neno tu sina, mnabeba. Nimesemaje?
Akitamka sina tunabeba.
Mnabeba ndio wewe wasira. Mnaniacha na nitangulie mimi, wakinishuti mimi wa harusi mtakuwepo nyinyi. Tangulia mimi. Tuliza. No, tuliza kwanza. Kuna mtu wenyewe. Kumbe ana gari? Okay. Ina maana hela ya mafuta anayo. Alichoahidi ndo hawezi kutimiza. Na mko wapi? Kama nilivyosema, nimesema akisema sina.
Tunakamata tunaondoka naye.
Asante. Huyu ni huyu. Kamata huyu jamani, nimesema wewe tulia. Tulia. Tulia hapa. Ngoja kwanza mpaka ajibu lile neno ambalo. Unakumbuka uliahidi shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Wewe unakunywa pombe?
Hapana.
Kwa hiyo ina maana hakulewa. Akili yako timamu. Sasa hadi nachukua jeshi na nauliza hiyo 300,000 uliomba pale harusi huko.
Yaani mimi nimesema hivi, kuna mapambano nilikuwa napambana, maanisha Ijumaa hii nitalipa.
Yaani unaweka neno mapambano kwenye sherehe yangu. Hilo neno ndo nilikataa mimi jamani. Si nilisema akisema ana beba. Hebu twendeni naye huku mwe jamani, humu. Hebu mpaka huko ende. Mbona nilishasema jamani, harusi yangu na vita sio ya kusema na ahidi alafu nitoe.